Funguo. Yesu naomba nipe funguo, nipe funguo nifanye kazi yako, nipe funguo nifanye kazi yako. Yesu we,
Yesu naomba nipe funguo.
Yesu we,
Yesu naomba nipe funguo.
Baba,
Nipe funguo nifanye kazi yako.
Baba.
Nipe funguo nifanye.
Tumekuja kuongea na msanii wa nyimbo za Injili, tujue safari yake ya usanii alianza vipi na mahali amefika. Karibu msanii, tunaanza na kujitambulisha.
Asante, jina langu ni Newton Liveha, msanii wa nyimbo za Injili. Msanii mwenyewe anatoka Wanondi sublocation, Wanondi Village, Sabatia constituency, Chavakali location. Ni mzaliwa wa sita katika jamii ya John Liveha. Asante.
Asanti msanii Newton. Tungependa kujua safari yako ya mziki, ulianza mziki lini, ulianzia wapi na umefikia wapi?
Asante. Mziki wangu niligundua kwamba naweza nikaimbia Mwenyezi Mungu mwaka wa 2010 ambapo nilianza kuona nyimbo zangu, na nyimbo zangu kwa wingi mimi huwa naona katika ndoto. Hapo ndio nilianza sasa kujua kwamba niko na huduma ya uimbaji.
Newton, nyimbo zako ulianza kuimba 2010 ukiziona kupitia ndoto. Nyimbo zako ni za kutumbuisha ama ni za mafunzo na mahubiri? Nyimbo zako ziko aje?
Nyimbo zangu kwanza, nashukuru Mungu kwa sababu kunipatia kipawa hiki. Nyimbo zangu ni za kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ninahubiri kupitia nyimbo, ninatangaza neno la Mungu kupitia nyimbo, na pia ninashukuru Mungu kwa sababu ananitumikia. Niko na mambo mingi sababu kutangaza neno la Mungu kupitia nyimbo hizo. Bado nahubiri tena.
Asante Newton. Hivi majuzi ulipatwa na ajali ukavunjika. Changamoto zipi unapitia wakati huu mgumu?
Nilipata ajali ndipo nilikumbana na ajali pale Kapkangani ambapo tuligongana na mtu ana kwa ana, pikipiki kwa pikipiki, ambapo nilikuwa kwa shughuli tu za huduma bado, ambapo nilikuwa naenda Eldoret, tukagongana na mtu hapo Kapkangani tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka wa 2023, ambapo nilikumbana pale na ajali na nikavunjika mguu wangu wa kulia.
Pole, Mungu atakusaidia, utapona. Mahali umefika, tunashukuru Mungu uko hai. Ukipona utoke kitandani Newton, tutarajie nini kutoka kwako? Tunaendelea kuimba na kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumshukuru, ama tunatarajia nini haswa kutoka kwako?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunitoa pale ambapo nilipata ajali, sababu kuna wengi ambao wanakufa katika ajali, kuna wengi wanaangamia katika barabara. Mimi nikitoka hapa na niamke, kwa sababu Mungu ameniponya, ameniondoa katika ajali, amenisaidia, nimetoka pale, amenipa matibabu. Nitaamuka, nikiamuka tarajieni huduma bora sana kuliko hapo mwanzo, kwa sababu Mungu atakuwa amenitumikia pakubwa sana kuliko vile mlikuwa mnaniona. Sasa naomba Mungu anipe kibali, azidi kunipa kibali, kwa sababu nizidi kumtumikia Mwenyezi Mungu na nikuwe na ujasiri na nguvu zaidi kumtumikia kuliko hapo mwanzo vile nilikuwa. Yaani Mungu anipe nguvu, anizidishie.
Newton, ulipopata ajali ulipitia changamoto zipi? Na kwa sababu bado uko kitandani unapitia changamoto zipi? Na hivi majuzi tumehuzunishwa na kifo cha msanii Ilagosa wa Ilagosa. Je, ulikuwa unamfahamu msanii huyo? Na kama ulikuwa unamfahamu, mlikuwa na maono gani pamoja?
Okay, mimi kwanza nianze kwanza na changamoto ambazo napitia wakati huu mgumu ambapo nimepata ajali. Mimi kwanza, kitu cha kwanza, nimezoea kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Na kutumikia Mwenyezi Mungu lazima hata utembee, utangaze, na nimezoea kutangaza neno la Mungu kwa barabara, wapi wapi kutembea. So ni vile sina mguu wa kutembea, hapo changamoto niko nayo. Juu nimezoea kufanyia kazi, kwenda kanisani, siwezi enda kanisani, kwenda kutumikia Mwenyezi Mungu, hata crusade siwezi enda crusade kwa sababu ya huu mguu. Nimekuwa na changamoto, naumia sana kwa sababu hata siwezi nikamtumikia Mwenyezi Mungu. Hapo kwa msanii Ilagosa wa Ilagosa ni ndugu yangu ambaye ninamjua, nilikuwa ninamjua, na in fact tulikuwa tumepanga kwamba nilimuuliza kolabo, ilifaa tufanye kolabo mwezi wa 4 mwaka huu wa 2023, na ikaonekana akaniambia November last year, akaniambia kwamba nitakuja mwezi wa 4 na tufanye kolabo, jipange tufanye kolabo. Bahati mbaya tukampoteza msanii. Hiyo ndio bado naomboleza mpaka saa hii. Wakati Ilagosa alikufa, aliaga, mimi nilikuwa kitandani, nilikuwa tayari niko hospitalini, ninauguza majeraha. Sikuwezeshwa kufika katika matanga yake.
Pole kwa hiyo Newton. Asante Newton kwa wakati wako. Tunakuombea Mungu aendelee kukuinua na kukupa kipaji, uendelee kumsifu.
Okay, asante.
Uwe na wakati mwema.
Amen.